Haya, ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, leo nimekutana na ndugu yangu hapa ambaye ni kipofu mwenye uwezo wake mkubwa, ana uzoefu mkubwa, anafanya biashara yake, anauza vocha, anauza pia memory card na anauza redio na kadhalika. Nipo naye hapa, nitafanya mahojiano naye machache, tumsikilize. Kwanza ndugu yangu, habari ya asubuhi?
Bwana, habari yangu nzuri, niko salama kama unavyoona.
Uko salama kabisa ndugu yangu?
Mimi macho hayaoni, ila mwili uko vizuri.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Macho yangu haya hayaoni, hayaoni hata kidogo.
Hayaoni kabisa macho yako.
Natumia hisia, yani natumia hisia, na hisia yenyewe nimeshatumia muda mrefu, nimeshakuwa mzoefu.
Ndiyo. Kwa historia au kwa maelezo tu ya kwanza ili wakufahamu wa Tanzania, unaweza
Nikaje
kutambulisha majina yako kwanza, unaitwa nani?
mimi kwa jina langu naitwa, kwa jina langu la usanii, jina langu la usanii naitwa Nyanda Lucas Kija.
Ndiyo. Nyanda Lucas Shija Kija.
Kija manake Kija, unaona Kisukuma.
Ndiyo, Kisukuma hiyo sasa. Ndiyo, ndiyo,
Mimi kabila langu ni Msukuma. Mimi jina langu la usanii ni hilo Nyanda Lucas Kija, au jina lilozoea ni Lucas.
ndiyo. Na jina la ukoo kabisa, jina la ukoo ambalo ulipewa na wazazi wako,
Jina la ukoo, jina la ukoo nilopewa na wazazi naitwa Ntugwa, Tugwa Bangili.
unaitwa Ntugwa. Ndiyo. Haya, ndugu mtazamaji, huyu ndugu yetu anaitwa Ntugwa Bangili. Hilo ndo jina lilopewa na wazazi wake. Ndugu yangu, nimeanza muda mrefu kukufuatilia na kukuona hivi, unaweza ukatuambia kweli wewe ni kipofu kabisa, uoni?
Mimi ni kipofu rasmi kabisa, macho hayaoni hata kidogo, macho yangu.
Uoni kabisa hata kidogo?
Na watu wengi wanasema huyu anaona.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Hisia anayotumia mimi natumia kwa hisia. Hisia nimeshakuwa mzoefu sana, kwa sababu natembea kutumia hisia na kafimbo, kafimbo kangu keupe kale natembea nako.
ndiyo, ndiyo, sawa kabisa. Ndiyo, ndiyo,
Sasa wanaona kwamba mi napita kila sehemu, hawajui kwamba ile fimbo nikinyosha inanipa hisia ya kukwepa miti, visiki, makorongo.
ndiyo. Kwa hiyo fimbo ndo jicho lako unalotumia kuona.
Ndo jicho nikinyosha, bila kunyosha fimbo unagonga visiki.
Sawa sawa kabisa.
Ndo hisia nayotumia mimi, sioni hata kidogo, macho hayaoni kabisa, yani hata kidogo, yani hata kama mkono unaweza ukagusa jichoni sikuoni, ukinishanigusa ndo naelewa kumbe kuna mtu.
Hayaoni hata kidogo. Ndiyo.
Sioni hata kidogo kabisa.
Ndugu yangu Elishadai Lucas, hii historia yako hii ya macho, ulizaliwa hivyo hivyo au ni tatizo ambalo lilikupata ukubwani ukiwa umezaliwa?
Mm.
Unaweza ukatupa historia yako fupi?
Mimi macho haya nilizaliwa naona.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa wakati nazaliwa nilipokuwa naona pale macho anaona kama kawaida, kama mtu nilizaliwa mzima, yani mzima, macho anaona kama kawaida.
Na ulizaliwa mzima kabisa? Ndiyo,
Nilipokuja kuwa na mimi nimekuwa nikaanza kusoma shule.
ndiyo.
Kwanza nikurudishe nyuma, kuzaliwa kwangu pale, baada ya kuzaliwa mama na baba wakaachana.
Ndiyo. Wakaachana wazazi.
Wakaachana, nikaachwa wapi? Na mama yangu mzazi aliyenizaa, alafu na bibi yangu mzaa mama.
Ndiyo, ndiyo,
Baada ya kuninyonyesha mama yangu mzaa mama yule bibi mzaa mama, akawa mama ameolewa, akaniacha na bibi yangu mzaa mama.
ndiyo. Akakuacha ukiwa na umri gani?
Sijui mwaka sasa nilikuwa na miaka mingapi sijui, nilikuwa mdogo sana.
Hujui, ila uliambiwa tu mama alikuacha ukiwa mdogo.
Nimeachishwa kunyonyeshwa pale.
Ndiyo, tuendelee.
Akawa mama ameolewa, akaniacha na bibi.
Ndiyo, ndiyo.
Bibi naye akafariki, mzaa mama akafariki, nikawa nimechukuliwa na mjomba.
Bibi yako mzaa mama akafariki.
Mjomba alinipeleka kwake, akaendelea kunilea pale, nikakuwa nikaanza kusoma shule.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Unaona, nikasoma shule, nilipofika darasa la nne
Kipindi hicho sasa ukiwa mzima, macho yako salama, unaona.
niko naona niko fresh kabisa, hata ngumi tunapigana kama kawaida.
Asi ukaanza la kwanza, la pili, la tatu hadi la nne.
Nilipofika darasa la tatu, kuna katoto sasa, kuna dada yangu sasa mkubwa, kuna katoto sasa ka kwake, kakasema hivi, mjomba, njoo nipe maji ya kunywa.
Ndiyo. Ndiyo.
Nikainuka.
Ukakape maji sasa.
Ehe, nilipofika mle.